Kuna watu naona wanazunguka hapa. Ameru mugeni, Ameru mugeni, mugeni aturi bakwa buli babega buli okuo. Mmefurahi vile rais ametutembelea leo? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, salamu ya Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais, asante kwa kutembelea, na kama umepata mahali ya kuinvest hapa Meru, invest. Na sio Meru town peke yake, other towns ambao unaweza leta investment, we welcome you. Mimi leo sitaki kuongea sana kwa sababu mdosi ako hapa. Nataka nisifanye mkutano yangu hapa Meru. Kuna watu naona wanazunguka hapa wako na madharau kidogo kidogo, hawatujui, hawatuelewi, wanatupima kidogo, wanaona kama sisi ni watu wadogo. My friend, leo ni rais amesimama hapa. Nataka nikuje nisimame hapa peke yangu, ninyoroshane na hao wanaume, niwapeleke mbio mbio, wakwende wasikwende, jameni, waende wasiende, waende wasiende, wapotee wasipotee. Wangapi wanasema wapotee, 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 wapotee?
Pale niko na gavana wetu jameni, Isaac Mutuma, pigeni makofi. Wakati anangojea microphone, tuko na seneta wetu hapo Kathuri Murungi, tuko na mbunge wetu hapa Rahim Mwinyi Mtume, tuko na mbunge wetu wa kutoka Buuri hapo Mheshimiwa Mumidhania. Niko hapa na baba yao kutoka Tharaka Nithi, mheshimiwa wa kutoka Mara anaitwa Kareke Mbiuki. Niko na waziri wetu anaitwa Ruku. Huyo Ruku anatoka hapa Embu. Niko pale na Daktari Mwiti, mbunge wetu wa kutoka hapa Imenti. Niko hapa na bwana Daktari Mutunga, mbunge wetu wa kutoka Tigania. Niko na bwana Kororia, mbunge wetu wa kutoka Kiambu. Niko na Muthoni, mbunge wetu wa nominated wa hapa Meru. Niko na Daktari Karani kutoka mbunge wa Laikipia. Niko na waziri wangu kijana ambaye anaitwa Eric Muriithi, mpigeni makofi, kutoka hapa Meru. Niko na mama anaitwa Roslyn, msichana mrembo kutoka Meru, ni PS wangu, anashughulika na vijana wale wanaenda ng'ambo kufanya kazi. Niko na bwana Mugambi ambaye ni PS wangu wa mambo ya forestry. Niko na Mary Muthoni, PS wangu wa mambo ya SHA. Na niko hapa na Mheshimiwa Wycliffe Oparanya, mbunge wetu ama waziri wetu wa cooperative. Na pale niko na PS wangu wa mambo ya cooperative anaitwa Kilemi, mpigeni makofi jameni. Sawa sawa, watu wa Meru. Wewe gavana, sema tu jambo.
Asante Your Excellency. Antu ba Meru mugeni. Kwa Your Excellency, tunakukaribisha hapa Meru. Tumepoteza miaka 2 kwa kelele yenye ni kelele taza. Tunaomba wakati huu kama vile ajenda yako ni ya maendeleo, uzidi kutembea hapa Meru. Kutembea kwako Meru, Your Excellency, umetuachia 100 million kwa sababu ya kusupport wakulima wa maziwa, na pia umetueleza ama waziri wako wa maji, ile sewer system ambayo ndio shinda yetu ya hapa municipality ya Meru inaenda kukamilika, ndio next city ya Kenya, Your Excellency, iwe ni Meru. Ameru ibo kwenda akwethera kwesete ibo kwenda rekeia kelele na abwe ibo kwenda next city yethera ye Meru ibana bakwenda ukiria injara rais yone na Gakoromone Market, Your Excellency, pale ambao unakuja kutujengea soko kubwa kabisa, hapo ndio sewer ponds ziko zimejaa. Ndio maana tunaomba city yetu iwe clean, ndio tukiwa na city ya Meru iwe ni city ambayo sewer system ama sewer lines zimepelekwa nje ya city, na Meru iwe ni Meru ambayo tunajivunia kama wa Meru. Ameru ibo karibisha rais Meru. Ibana bakuwa Meru tukaribisha president wetu. Karibu sana Your Excellency.
Nataka nimueleze gavana wetu. Nilituma waziri wa hiyo mambo ya siwa, nimeambia waziri amri Akamilishe hiyo mambo ya sewage mpaka aweke last mile, mpaka iunganike kwa wananchi kabla ya Disemba, kwa sababu mimi nimewapatia shilingi bilioni 1 kujenga soko kubwa pale Kakoromoni. Nyinyi mnanielewa? Na tunajenga soko ingine 16 hapa Meru. Tumewawekea pesa karibu shilingi bilioni 2 ya kujenga soko hapa Meru, kwa sababu hatutaki mazao yenu ya shambani iharibike ama mkose mahali ya kuuza kwa sababu hamuna soko. That is why katika kila constituency tunajenga soko na hata mahali ingine tunajenga soko mbili, kwa sababu ilikuwa ni ahadi yangu tuhakikishe ya kwamba wakulima wanapata mahali ya kuuza mazao yao na wafanyabiashara pia na wawe mahali pazuri, mahali kuna choo, kuna stima, kuna maji ya kuuza mazao yetu. Tumekubaliana jameni? Watu wa Meru tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Tuendelee na kazi ama mnataka hawa watu watuletee porojo? Tuendelee na kazi? Si miaka bado? Si tumalize kazi mwaka huu, tufanye kazi mwaka ujao, si 2027 tuonane macho kwa macho. Asanteni sana Meru. Mumesikia gavana wewe. Huyu gavana amesema mnataka Meru iwe the next city ya Kenya. Ni hivyo ama sivyo? Mnataka Meru iwe city the next one kwa Kenya? Sasa nyinyi mnafikiri mimi sikujua? Ndio nimejipanga na Meru mbele kwa sababu mimi najua hapa ndio itakuwa city next. Kwa hivyo asanteni sana. Mimi.
Kiengo oye! Hapa ni Igembe Central kwenyewe, pahali ya wanaume kamili, wale hawanunui uoga. Watu ya Kiengo, nimekuja kusikiza ground. Hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe muongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Wewe Kasongo, wewe Kasongo, ulifukuza mimi kwa serikali, ukafukuza Linturi kwa serikali, ati unataka kutufukuza Meru? Inawezekana? Inawezekana? Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Mtalinda Riggy G, mtalinda yeye. Riggy G amelindwa, hajalindwa? Niko hapa, siko hapa? Unajua huyu Kasongo ni muongo, si ndio? Alitudanganya ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa nayo akafanya nini? Biashara yetu ya miraa alitudanganya, si ndio? Eh? Huyu Kasongo, mimi na Mithika Linturi tulikosana na yeye kwa sababu biashara ya miraa ameweka mtoto wake na Aden Duale ndio ameharibu biashara yetu ya miraa. Apigiwe nduru Kasongo, pigieni nduru, pigieni nduru, pigieni nduru. Wewe mheshimiwa wa Igembe Central, unashikana na Kasongo kufinya watu yako wale walikuchagua, ameangamiza hao, ameharibu biashara ya miraa. Wewe unachukua pesa kidogo kwake kupanga mawe. Ni ujinga, si ujinga? Ni ujinga, si ujinga? Huyu mheshimiwa amepanga mawe, aende asiende? Aende asiende? Wasaliti waende wasiende? Si huyu mheshimiwa mlimwambia asipitishe finance bill, akapitisha, mkamwambia bado fukuza Riggy G, akamfukuza. Ameshikana na Kasongo kuuza miraa yetu, ametupangia mawe, anataka kupiga akina mama. Ni bure, si bure? Tumpatie adabu, tusimpatie? Mtafukuza yeye? Wangapi wanaenda mheshimiwa aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani? Wewe mheshimiwa, wewe ni bure sana, wewe ni ovyo, unatumiwa na Kasongo kupewa pesa kidogo, kupiga akina mama, kupiga vijana.
Vijana wetu natolea nyinyi kofia. Vijana hoe! Vijana hoe! Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Tumekubaliana. Gen Z mmechukua vitambulisho, alafu mchukue kura. Tutaamuka asubuhi kufukuza huyu Kasongo. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka nione watu ya Igembe Central wanasema Kasongo aende, Kasongo aende. Ati yeye amekuja hapa Meru kudanganya wakulima ya maziwa. Ni muongo si muongo? Ni mwizi si mwizi? Amepora Kenya hajapora? Ameua watoto wetu hajaua? Ameharibu biashara hajaharibu? Ameharibu kilimo hajaharibu? Alifukuza Linturi hakumfukuza? Ni mnyama si mnyama? Ni mnyama si mnyama? Dawa ya Kasongo ni kwenda nyumbani. Na Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish Kumaro? Mimi kwa sababu tuko na mikutano mingi sana, nataka tu niwajulishe viongozi nimetembea na hawa, wataenda kuzungumza mbele, si ndio? Tuko na mheshimiwa wa Embakasi North anaitwa Mheshimiwa Gakuya, pigieni ya makofi. Tuko na mheshimiwa wa Starehe, Mheshimiwa Mwago, pigia makofi. Tuko na mheshimiwa wa zamani wa Limuru, Peter Mwathi, pigia makofi. Tuko na mheshimiwa Kiambu Town wa zamani Jude Njomo, pigia makofi. Tuko na mheshimiwa wa Kasarani Mercy Gakuya, pigia makofi. Tuko na mheshimiwa Mwafrika, pigia makofi. Gen Z mpo? Watu wetu mko? Tumekubaliana tutafukuza Kasongo. Makosa tulifanya ni kwenda harusi na gari ya Kasongo. Sasa tumeunda chama chetu cha DC, chama cha DC. Nikisema DCP unashika masikio unasema sikiza ground. DCP, DCP, DCP. Tumekubaliana watu wetu, tumekubaliana. Huyu Kasongo nimkimbize, nimsukume, nisukume Kasongo, nimsukume, nimsukume, nimsukume. Mimi nitasukuma Kasongo na nyinyi msukume huyu mbunge. Mtamsukuma? Mtasukuma huyu mjumbe? Harambee! Harambee! Niko na deputy party leader wetu Senator Cleophas Malala.
Watu wa Igembe Central muko sawa? Mimi natoka kule Western. Na unajua watu wa Western na watu wa Meru ni makuzo. Nikisema hi cousins, hi cousins. Mimi niko na swali mbili. Wakati walikuwa wanatoa Riggy G kwa kiti, yule mbunge wenyu wa hapa alisema kwamba nyinyi watu wa Igembe Central ndio mlimtuma watoe Riggy G kwa kiti. Ni ukweli? Ni nyinyi mlimtuma? Leo hii yeye ndo amepewa pesa kupiga Riggy G mawe. Mimi nataka kuwauliza, 2027 huyo jamaa anaenda nyumbani? Aende nyumbani? Aende nyumbani? Jambo la mwisho, 2027 Riggy G akisimama kura na William Ruto, mutapatia nani kura? Mutapatia nani kura? Na William Ruto akisimama na kondoo, mutapatia nani kura? Mutapatia nani kura? Kondoo ama William Ruto? Harambee!
Tuko na mheshimiwa wetu Mheshimiwa Maoka Maore. Tuko na mheshimiwa wa Gatanga Mheshimiwa Edward Muriu. Tuko na senata wa Kirinyaga Senator Murango. Kuna huyu kijana anasikia anataka kiti cha mbunge. Haya, patia huyu kijana microphone. Hii kijana ako sawa?
Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Watu wa Igembe Central,
Naitwa Elias Geteye, nimetoka area maili 3, naomba kiti ya mbunge. Kele aende asiende? Kele aende asiende? Kele one term. Kasongo one term. Tuko na Riggy G. Yule jamaa ambaye alipiga kura kufukuza Riggy G aende asiende? Yule jamaa ameharibu miraa aende asiende? Kele aende.
Haya, asante.
Kele one term.
Thank you.
Kwa hivyo sisi tunashukuru Riggy G kwa kufika hapa leo, na tunasema sisi tutapeleka huyu jamaa amekurusha mawe leo, ataenda nyumbani. Huyu jamaa ataenda nyumbani saa 2 asubuhi, nitapeleka yeye nyumbani.
Haya. Asante.
Baki salama.
Ngoja kidogo. Haya, tuko na mheshimiwa mwingine hapa ambaye anataka kiti ya mjumbe.
Watu wa Igembe Central hapa Kiengo, Harambee! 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 Riggy G wakiwa na Mithika Linturi wamezunguka Kenya mzima, wameenda Western, wameenda Coast, kila mahali ni one term. Hapa Kiengo mnasema aje? Kiengo boriwatia? Kiengo boriwatia? Kwa muntu bwatarire awetwa Kele arongo arui Kasongo akaenda akafukuza Riggy G, akafukuza akasema ninyi mlibutuma ibabu bwa motomete, ibabu bwa motomete ikasongo kandwe Kele awenga Gachagua ayekera barabara ekore lami nakere au ayekera yathero lami nakere torua Kele maasi, Kele maasi, Kele maasi, Kele ni one term na 2027 Muthara MP twekera barabara kia tolami Kele ane.
Asante. Thank you. Asante, thank you. Haya.
Harambee!
Haya.
Harambee!
Haya, huyo kijana hapo. Haya, huyo kijana.
Igembe Central oye! Oye! Harambee! Harambee! Ndio miraa ipate bei mzuri. Ruto must go. Sawa sawa. Ndio miraa ikuwe sawa, Ruto must. Ndio miraa ikuwe sawa, Kele must. Batu tuwere watire. Gachagua anda barabara ya kore kabwethua. Antu betu abwethua. Ibana tukwatania Daniel Kele karitho na kwa yake bondo no peo.
Thank you.
Kele no peo.
Haya, haya.
Kinya itemote.
Haya.
Kinya kawangara.
Haya.
Kinya kelama. Bondo no mbio.
Haya, huyu Timo anataka kiti cha center. Huyu Timo Githinji aseme jambo.
Vijana oye! Vijana oye! DCP! Vijana msitumike tena. Hakuna kufunga barabara zetu na hakuna zenye wamejenga. Kuna barabara wamejenga, kuna zenye wamejenga. Mbona wanafunga zile sisi tulijenga kitambo? Wajenge saa hii. Mimi naitwa Timothy Kithinji, mimi ni mtoto wa Igembe, na mimi nataka munipatie Senate ndio niende nikawatetee nyinyi vijana, ndio niende nikawatetee nyinyi.
Asante. Asante, thank you.
Asante sana.
Tuko na wakili Mugambi Manyara anataka kiti cha Senate.
Antu betu ba Kiengo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndauga harambee bokauga one. Harambee! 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 Asanteni sana kwa kukaribisha sisi hapa pamoja na Riggy G wakiwa na captain.
Asante. Haya, huyu kijana.
Mimi najua mlinipigia kura mingi 2017 na najua 2027 tutakuwa pamoja, munipeleke Senate. Mungu awabariki.
Haya, asante. Huyo kijana Gen Z, Gen Z mpo? Haya, patia huyu kijana Gen Z. Patia huyu kijana Gen Z. Haya, Gen Z huyo kijana. Wewe kijana huyo, ya huyo. Wewe huyo kijana. Wewe yule. Wewe ngoja. Haya, wewe kijana, wewe ngoja kidogo. Gen Z mpo? Haya, Gen Z.
Harambee! Sema one term. Masema ni one term. Mimi mkazi wa Igembe Central sijawahi ona aibu ingine kama hii imetoka leo. Badala ya mjumbe wetu apatiwe pesa tutengenezee barabara ya Kore, yeye anapatiwa pesa anakuja kulipa vijana wamfukuze Riggy G hadi asiende. Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Elfas Motete Mpolo na
Kiti ya MCA Igembe East 1. Tuko pamoja.
Asante. Thank you. Haya, huyu Gen Z, Gen Z mpo? Haya, iko Gen Z mwingine hapa. Hii ni wakati ya Gen Z, si ndio? Haya, Gen Z endelea.
Watu wa Igembe, kwa majina naitwa Kimathi Kenneth, nagombea kiti MP, natokea eneo la Kiveo. One time ama si one time? One time ama one si one time? Gen Z, eh? Harambee! Harambee! Thank you.
Watu ya Kiengo tumekubaliana ni one term, si one term.
For me, this is the second time I am having an opportunity to have a day out with the people who make things work in the Ministry of Foreign and Diaspora Affairs. It is always a great honor to stand and recognize the people who may not be on the front line every day, but who are doing a lot of important things, a lot of good work for this country. So I say kudos to you all, and I thank you for your efforts and for your service and your dedication. This day is about you. You can look at your neighbor and say it's about you. That is what it is. It's really about you, because when you undertake the work that you do, it may not occur to people that you go through a lot of stress, a lot of anxiety, a lot of emotion, You meet all sorts of people. Some are grateful, some are not. Some are courteous, others are insolent. So you meet all sorts of individuals in your day-to-day activities. And it will definitely rub onto you. It can rub onto you, and we are all different, so it depends on how one takes it. So some could go into depression, others could be hurt emotionally, others may even regret why they took up the assignment. All these things sometimes go through our mind. So it requires a moment for you to pull back, reflect, have some exercise, mingle, and laugh, because laughter is medicine in itself. And therefore, you are out here today to do exactly that, to mingle, to unwind, to reflect, to meditate, but to do it collectively, and in the process, encourage each other. And that is definitely a very good thing for all of us.
In the demanding field of diplomacy, prioritizing our well-being is not a luxury, it is essential. Today's activities have reminded us that when we take care of ourselves, we perform better and serve our country with greater strength and clarity. I encourage all of us to carry forward the tools and insights from today, whether it's managing stress, building resilience, or fostering stronger team spirit. Let's embed wellness into our culture and support one another as a community grounded in empathy, compassion, and excellence. I extend my heartfelt gratitude to the organizers, facilitators, and participants, as well as our generous sponsors, Kenya Commercial Bank and Hazina Sacco, for making this day a great success that it has been.
Significant in this is that foreign and diaspora affairs are now classified under the Security Sector Working Group. This is something that I picked up from you whenever you said that you needed this matter handled, because there was a mismatch. The Foreign Office is part of the national security architecture, but when it came to the administration, it was put on the other side of the fence. So through this, we have been able to correct that situation. A highlight again is that I thought we should make it public. Every young man and woman in this premises, and those that are also studying international relations, always look forward to either becoming a special envoy, an ambassador, and perhaps even Secretary General of the United Nations. Yeah, I mean, why are you scared of clapping for yourself? I mean, when we look at Africa, we had Boutros Ghali. He must have been a young man in Egypt, just like the way you are. Yeah, we had Kofi Annan from Ghana. He was not born into the position of Secretary General. He started somewhere and grew into the system and became the UN Secretary General. So don't say it's impossible, it's possible. There are two examples right in front of our noses from Africa. So clearly you can become one of those. The other thing we Are pushing is to push the policy position that we want 70% of the diplomats to be homegrown, to be trained diplomats, people from within the foreign affairs to grow. And we can infuse a little bit of injection at a ratio of 30% from outside. So 70% remains the bulk. It gives you an opportunity for career development, career progression within that framework. And if we have to infuse with the talent, maybe from KCB or from Hazina, our sponsors today, into that framework, they come in on the basis of 30%. And we should work on the basis of 70%. Because politicians like Musalia Mudavadi have this habit of sometimes waking up and then imagining that I have to reward all my villagers. And I forget that they are career diplomats who need to grow in the system. So that's important. In the sessional paper, we also want to try and address part of the funding problem, but also the hemorrhage that comes with the forex adjustments, especially for our diplomats out there.
May I have very quickly the staff from DICE kindly come forward very quickly. Africa Affairs for the second best performing department, the year 2023-2024. Let's applaud the team as they come forward. In the photo, can we have Economic Affairs coming as the best performing? Thank you very much. Let us now proceed. Thank you very much. Let us now. Thank you very much.
As you sit here, some people may not know that the stress for some of you here and for us and for our brothers and sisters who are away. At this point in time, we look at the situation in the Middle East, Iran, Israel, and we worry because we not only have our staff there, but we also have other Kenyans who are in those destinations doing other things, and you just pray that those missiles don't land anywhere near them. Every other day you wake up You're wondering what's happening. For me, every other day I'm trying to send a message to our ambassadors to find out, are you okay? This is the kind of life that sometimes comes with this assignment. So as we meditate here and stretch our limbs, let us also put our brothers and sisters in prayer so that hopefully, through God's grace, they emerge unscathed from the challenges that are emanating, that are currently at play in those countries.
Life. We thank you for our leader in our ministry. We thank you for the life that you do with us and guide us. Thank you for the wisdom and knowledge and the leadership that you.
Thank you, Bwana. I want to take this opportunity
Lead financial connection with home. One of our key
as the staff of the State Department of Foreign Affairs to have sensitization trainings covering issues of wellness. I just want to say and also to welcome our chief guest. Thank you very much, Madam. So at the end of this day, Honorable Peace colleagues who have retired, as we share a dinner together.
Dear colleagues, all our invited guests, particularly over the 2025 Staff Wellness Day for the in and commitment to our well-being
Ambassador, our secretary.
within strict timelines and in the context of the
transaction costs, enhances convenience, and strengthens economic ties across.
Coming back home, let me take this opportunity to thank you all, because with your help, with your participation, we have been able to have the sessional paper number 1 of 2025 on the foreign policy of the Republic of Kenya published, gazetted, and it is now available. It's about your foreign policy, our foreign policy, Kenya's foreign policy, which historically, through you, we have for the first time made sure that it has not only been endorsed by the executive, but it has gone further to be endorsed by the legislature. That's a very significant step because we can no longer operate as if foreign policy is a preserve of a few. It is now in the public domain. You can engage freely, you can talk to people freely. You can no longer give an excuse and say that I am waiting for direction from Lucy Kiruthu. You have it in the sessional paper. All the critical points that you need to know about our foreign policy are in that document. So you can respond to them without having to say, I'm waiting for direction on some of these issues.